Nashukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili ya leo. The first Sunday of the year 2025 was on the 5th of January 2025, tarehe 5 ya Januari ndio ilikuwa Jumapili ya kwanza ya mwaka 2025. I was here, I remember I was here, I remember you were here. Na leo ni tarehe ngapi? 28th? Today is the 28th of December 2025, the last Sunday of the year 2025, and I can see you here, so you made it. Congratulations for making it throughout the calendar. Ah, watu hawajafurahia. Ninasema congratulations. So nashukuru Mungu kwa sababu yako. Nashukuru Mungu kwa sababu you made it. I see fellow blessed people. When I see you, naona watu waliobarikiwa na Mungu katika jina la Yesu. Unaweza fikiria hujabarikiwa, lakini making it throughout a calendar year, it is already a blessing. Amen. Amen, amen, amen. Nashukuru Mungu for a wonderful year that it has been. Japo changamoto na mambo ambayo yamepita, lakini it has been a good year. Amen. Imekuwa mwaka mzuri. Amen. Na mimi namwambiaga Mungu, sitasema mwaka ilikuwa mbaya. Unajua kuna watu wanasema hii mwaka iishe tu, ilikuwa mbaya iishe tu. Lakini usiwahi sema mwaka ilikuwa mbaya iishe tu. Kwa hiyo ubaya ndo Mungu alikuwa anakufunza. I wish I had some mature people in the house. Kwa hiyo ubaya ndo Mungu alikuwa anakufunza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapitia kachangamoto hivi, the next time unapitia, hatutazipitia the same way tulizipitia. Tutazipitia tukiwa na experience na ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, I was reading somewhere, alafu palikuwa pameandikwa, whenever God wants to elevate you, he takes you through pain. Alafu kuna mtu akasema pain gives you memory. Na hiyo kitu ikanishangaza sana. Na alikuwa anasema sometimes usisaidie watu sana, let them go through what they are going through. Ukisikiliza vibaya unaweza sema huyu mtu yuko na roho mbaya. Lakini nikajiambia go deeper. Nikasema acha nimsikilize. Akasema sometimes ukisaidia mtu unamnyima the experience of pain. Na wakati unamnyima the experience of pain, unamnyima understanding. Usikue haraka kutoa mtu kwa shida sometimes, Mama Fei. Sometimes experience inakupitishaga through pain, and that pain gives you memory. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes the best teacher, unajua tunaambiwaga experience is the best teacher. Lakini hiyo experience ni kile inakuachiaga ndio inafanyaga unakumbuka. Kama ulikuwa unatumia pesa vibaya, unaweza shauriwa mara ya kwanza, mara ya pili muache aone the consequence ya kutumia pesa vibaya. Saa zile atasota, apitie the pain ya kusota, next time atakuwa na literacy ya kujua this is how I'm supposed to spend my finances. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akipitia ka kitu fulani, sometimes unawacha anafinywa kidogo, alafu next time atajua sifai kupita hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sometimes when we were kids tulikuwa tunachapwa. Kuchapwa, hiyo uchungu ya kiboko ilikuwa inafanya next time ukijipata kwa hiyo situation unafikiria vizuri. Hautafikiria venye ulifikiria jana. Bwana Yesu asifiwe. So it is good hata kama tulipitia some challenges in 2025, Mungu alikuwa anajua kwa nini tulipitia hizo challenges na zilikuwa for our own experience, so that whenever we come across the same thing tutamwambia Mungu asante kwa sababu now I know better. Amen. Na yote ni kwa utukufu wa Mungu. Sema amen vizuri. Amen. Let us read the book of Psalms 23 verse 1 and verse 2. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza na mstari wa pili ni zaburi ambayo kila mtu anaijua na everybody understands this book. But I want to say something on those two verses, verse 1 and verse 2. The Bible says, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Amen.
Narudia, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. The topic of my teachings this morning is let it go. Ambia jirani yako let it go. Mwambie achilia. Achilia iende. Amen. You will understand me in a minute. When you read this book, you understand that this is the Psalms of David. Na Daudi is the kind of man ambaye ukiangalia background yake haikukuwa background ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. He is a man ambaye amepitia changamoto kadha wa kadha kwa maisha yake. The first challenge he goes through is that he is not the legitimate son wa Jesse. Bwana Yesu asifiwe. So amezaliwa kwa familia, na kwa familia ambayo amezaliwa ndani, yuko kwenye hiyo familia lakini hapendwi vile kwa sababu yeye mwenyewe ana confess, anasema mama yake alimzaa katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So amelelewa kwa familia ambayo everybody knows that the mother did something for him to be conceived. So now makosa ya mama yake inamwangukia yeye. So he becomes a man that is troubled na anapitia matatizo kwa sababu anapitia vitu ambavyo hata yeye mwenyewe havielewi. Bwana Yesu asifiwe. So now he's going through a challenge kwa sababu ya makosa ambayo mama yake alifanya kwake. Bwana Yesu asifiwe. So now ana have to grow in a family that is kind of like disorganized. Hapendwi, anapitia challenge ambayo akitaka kusema kitu anakumbushwa, wewe unataka kuongea na wewe unajua ulitoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. So now the Bible says mahali ambapo anajipata anakaaga mashambani akichunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe. So hizi kondoo ambazo anazichunga, anajipataga tu amekaa in a single place. Akikuja nyumbani, nobody is excited to see him. Hakuna mtu ambaye anafurahi kumuona, hakuna mtu ambaye ana urafiki na yeye, hakuna mtu ambaye anamjali in any kind of way. Bwana Yesu asifiwe. But I'm just forced to be here kwa sababu at the end of the day it's my family and I will have to take it the way it is. Bwana Yesu asifiwe. So now the Bible says akiwa kwenye harakati zake, mahali ambapo yuko anachunga kondoo kwenye vichaka, kwenye vilima, the Bible says alikuwa anaandika poems. He was writing psalms, he was writing songs, he was getting revelations in his heart. Alikuwa na maneno ambayo alikuwa anamwambia Mungu despite the situation alikuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Inanifanya nielewe no matter what I am going through, I still have a word to tell God kwa sababu anajua mbona ameniweka in that situation. I wish I had a church. Haijalishi ninapitia nini ama the kind of challenges that I'm going through, but I am in this, I will still bless the Lord kwa sababu despite being in this situation, God has allowed me to be in it. And if God has allowed it, I will still thank him for whatever it is that I'm going through. Bwana Yesu asifiwe. So anapata ufunuo, na the ufunuo ambayo anaipata is that God teaches him something in his situation. Kuna wakati unapitiaga kitu, lakini mwambie Mungu, kwa hii jambo ambayo ninaipitia nifundishe jambo. Bwana Yesu asifiwe. How many times do we tell God, teach me something in this situation that I'm going through? Ama so many times tunakuwaga haraka kucomplain kwa Mungu, tunamlalamikia Mungu, kwa nini napitia hii? Singefaa kupitia hii. Ona vile ambavyo mimi ni mtumishi wako na kutumikiaga, haungeruhusu haya yanipate. That is how so many of us pray. Bwana Yesu asifiwe. So many of us napendaga the Bible verse ambayo the Bible says Hezekiah akageukia ukuta akamwambia Mungu, kumbuka kazi niliyokufanyia. Alafu Mungu akamtoa kwa hiyo matatizo. Biblia inasema nabii akarudi akamwambia, hautakufa bali utaishi, na ninakuongezea miaka 15 kwa ile maisha ambayo ulikuwa nao. That is how so many people want to pray. So whenever we are going through a situation, we want to turn to the walls and remind God, Mungu, nimekuwa nikikutolea sadaka. Mungu, nimekuwa nikifanya hivi. Mungu, nimekuwa nikifanya hivi. But how many times do we learn in the things that God allows us to go through? Ni mara ngapi tunajifunza kwa kile ambacho Mungu anatupitisha ndani? So David says, I'm not going to complain, but I will learn out of what I am going through. Bwana Yesu asifiwe. So anajikuta in a situation ambayo ni kijana mdogo 17 years, lakini he's a shepherd. Yeye ni mchunga kondoo, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kazi yake ya uchungaji anajikuta kwamba anachunga, alafu anasema I want to learn something out of this situation. Kwa hii hali ya kuchunga nataka nijifunze kitu. Now what he learns, he begins to write. And he writes, anasema, the Lord is my shepherd, I will not want. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Because ana realize mimi kwa hali ambayo niko nayo, mimi ni mchungaji. Na kama mimi ni mchungaji wa kondoo, hizi kondoo hazikosi chochote kwa sababu nimesimama kama responsible. Nimesimama as a responsible person kwa hizi kondoo ambazo ninazichunga. Bwana Yesu asifiwe. So hali yake inamwambia as long as mimi niko, hizi kondoo hazikosagi chochote. Bwana Yesu asifiwe. As long as mimi niko, hizi kondoo zitapata maji. As long as mimi niko, hizi kondoo zitapata chakula. As long as mimi niko, hizi kondoo zitapata security. Kwa sababu Biblia inasema wakati ambapo simba ilikuwa inakuja inataka kukula hiyo kondoo, alikuwa anaenda anapigana na simba. Wakati ambapo dubu inataka kuja kukula kondoo zake, inaenda inapigana nazo. And mind you, ukisikia mtu alipigana na simba, we saa hii upelekwe mahali simba iko. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine ari wanakuingiza kwa chumba moja na simba. Nguvu hata ya kupigana nao unaanza toa wapi? Utatetemeka. Ukishaanza kutetemeka unamwambia Bwana, mikononi mwako nimeweka nafsi yangu. Ulishakubali fate yako, hutaki kujua kama simba iko na njaa ama haina njaa, lakini ushakubali tu mimi ni maiti leo. Leo nimekuwa sapa ama lunch ya simba. Lakini this is a man ambaye anasema wakati simba zilitaka kukuja kukula moja ya hizi kondoo, mimi nilipigana nazo. Inamaanisha I was strong enough kuonyesha hizi kondoo hata wakati ambapo simba na makali yake inakuja, mimi nitasimama kwa sababu mimi ni mchungaji wa hizi kondoo. Bado hujapata ufunuo. Dubu ni bear. A bear, kwa wale wanajua bear, wangapi wanajua bear? If you know a bear, a bear is bigger than a lion. Kwanza ikisimama ni kirefu, kizito. Alafu mtoto wa 17 years alipigana nayo. Kwa nini? Anachunga kondoo. So he knows kama mimi mwanadamu kijana wa miaka 17 pitie. Eh? Amen. If I am only 17 and I can fight a lion, I can fight a bear, and I am only 17, what of God? You missed it. If I am only 17, I can challenge a lion, I can challenge a bear, only to protect the sheep. What of God? That is why he writes and says, the Lord is my shepherd, I shall not want.
As long as I have God as my shepherd, then I'm secured. As long as I have God as my shepherd, I will not lack anything. I don't know what you've been going through in 2025, but David reminds us that if the Lord is my shepherd, I shall not want. Bwana Yesu asifiwe. Alafu he says in the next verse, anasema, he makes me to lie down in green pastures. He makes me. He makes me. Underline the word, he makes me. So I did not choose to lie in green pastures. Hello? Sikuchagua kulala kwenye majani ya malisho mabichi, lakini ni yeye alinilaza. He makes me to lie down. To mean that Mungu aliangalia my position. He saw where I was and he decided that I will take you to greener pastures. So getting to greener pastures is not even my responsibility. It is the responsibility of God. Kuna mtu hajanielewa. Unajua kuna mtu anasemaga I am looking for greener pastures. See, so many times tunasemaga hiyo. Nimeacha hii kazi because I am looking for greener pastures. Ninatoka kwa hii town, nataka nihamie town nyingine because I am looking for greener pastures. But David says, the Lord is my shepherd. He understands that because I am a shepherd myself, I know when the right time for the sheep to feed. I know when it is the right time, I'm aware it is the right place for them to feed. So greener pastures, kati ya mchungaji na kondoo, nani anatafutaga? Majani. Kati ya kondoo na mchungaji, nani anatafutaga hii majani? Si ni mchungaji ndo anatafutia kondoo majani? Sio kondoo itaambia mchungaji tupite huku. Halo? Sio kondoo itaambia mchungaji jana tulikula huku, leo nataka tukakulie huku. Lakini it is the responsibility ya mchungaji kujua hizi kondoo zinataka majani mazuri. So majani mazuri nitaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. And that is why he begins by giving authority to God. Anajua, as a shepherd that I am, I will not give credit to myself, but I will give credit to somebody else. That is why he says, the Lord is my shepherd. So if the Lord is my shepherd, inamaanisha the responsibility of looking for greener pastures is not my responsibility. It is the responsibility of God. Sio kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. The responsibility of getting security is not my responsibility. It is the responsibility of God. And if it is the responsibility of God, what do I do? I follow the shepherd. So as long as I am following the shepherd, he will lead me to greener pastures. Bwana Yesu asifiwe. So anything I desire in my life, the only thing I am supposed to do is to submit myself to God, surrender to the supremacy of God, and he will lead me to greener pastures. He says, he makes me lie down. Inamaanisha hata kama I was looking at somewhere else, lakini God decided to redirect me to where he thinks is best. I am speaking this kwa sababu it is the last Sunday of the year 2025. Na sometimes you can complain, ukamwambia Mungu, maybe I wanted this year to be this way. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia nikasema some of us tunamwambia Mungu, maybe Hii mwaka iishe haraka kwa sababu it did not go like I wanted it to. Things didn't work out the way I wanted them to work out. Bwana Yesu asifiwe. Results that I got out of 2025 are not the results I wanted to get in 2025. Kila mwaka, everybody starts writing resolutions. Now, I don't know where we got the notion of writing resolution. It is good to have your vision. The Bible says, write them down. It is good to have them. But understand that you do not direct yourself. Bwana Yesu asifiwe. David anasema, the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. Inamaanisha sometimes the sheep might be stubborn not to lie down, but the shepherd makes it to lie down. Sometimes the sheep is too stubborn to lie down. Sometimes the sheep is too stubborn to be led. But because he is the shepherd, he knows best. And if he knows best, he makes me to lie down. So whatever I am going through, it is by design. I wish I had a church. Whatever he allows in my life is not by accident, it is by design. Inamaanisha Mungu alikuwa na mpango kwa nini nipitie kile ambacho ninakipitia. So maybe 2025 didn't go the way you wanted it to go, but have you sat down to tell God, you are the shepherd, I am the sheep. So where you lead, I will follow. Bwana Yesu asifiwe. So if you felt it right for me to go through this, inamaanisha you knew why I had to go through it. Ndo maana nimesema sometimes pain gives you experience. And pain gives you memories. And those memories give you lessons. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umechomeka hapa, kesho utaavoid hiyo njia. Utajua jana nilipita hapa nikachomeka, so leo sitapitia hapa, nitapita mahali pengine. And sometimes God will lead you in places that you did not feel like you deserve to be in, but he took you there to teach you something. Bwana Yesu asifiwe. So usimalize 2025 with complaints in your heart, ukamwambia Mungu vitu hazikuenda venye nilikuwa nataka ziende, lakini mwambie Bwana, I thank you for every lesson that you taught me in 2025, because it is by design and it is by plan. Nothing happens to God by mistake. Bwana Yesu asifiwe. You can be surprised by the events happening in your life, but God is not surprised. The Bible says, I knew you before you were formed in your mother's womb, and I chose you. So if he knew you, inamaanisha he has a plan. He says, for I know the thoughts that I have for you. And he says, they are good thoughts, thoughts to prosper you and to give you a good ending. So kama Mungu ananiwazia mema, mawazo mema ya kunipatia tumaini siku zangu zote, inamaanisha hata wakati ninalia, he's still thinking well for me. Bwana Yesu asifiwe. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. We celebrate about the green pastures, but we do not understand that he made me to lie down in those green pastures. So every success I got in 2025, he made me get the success. Bwana Yesu asifiwe. Every achievement I got in 2025, he made me get the success because he made me to lie down. Inamaanisha as the good shepherd that he is, he knows what is best for me. Bwana Yesu asifiwe. Number two, he says, he leads me beside still waters. He leads me beside still waters. Ananiongoza kwenye maji matulivu. Bwana Yesu asifiwe. A good shepherd knows that kondoo haifai kunywa maji kwenye mito ambayo inaenda haraka, rushing waters. Because the sheep is not strong enough to endure tides. Bwana Yesu asifiwe. So what does the shepherd do? The shepherd looks for a place that is peaceful. And he tells them, drink from this place. Inamaanisha, even if the sheep is thirsty, it will have to wait until it is led to the right place to drink. What am I saying? Sio kila mahali unapata nafasi ya kukunywa maji ndio unafaa kukunywia maji. Kuna mahali unaweza kunywa maji na uzamie hapo na upotelee hapo. To mean it is not every place that you deserve to be. Kuna mahali kiu yako inaweza kuambia uende, lakini Mungu anajua ukienda hapa utakufia hapo. I wish I had a church. Hata kama kondoo iko na kiu namna gani, lakini mchungaji mwema anaiongozaga kwenye maji matulivu, because that is where you're supposed to drink from. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo Mungu alikuzuia usikunywe mwaka huu. And as a stubborn sheep, you complained about it. There are people ambao Mungu aliavoid tusikutane nao mwaka huu. Maybe you needed them, but God said, if I let you deal with these people now, you will drown. So what does he do? He leads you. The Bible says he leads me. Maana ya kuongozwa, number one, in order to be led, you're supposed to be submissive. You cannot lead someone that is not submissive. Hauwezi ongoza mtu mwenye hataki kuongozwa. You cannot be led unless you're submissive. Hauwezi ukaongozwa unless uko na roho ya kutii. So juu Daudi aseme, mchungaji wangu ananiongoza kwenye maji matulivu, this is what he means. I honored and submitted to him that I allowed him to lead me. How many times do we let God lead? Ni mara ngapi tunaruhusu Mungu atuongoze? Bwana Yesu asifiwe. How many times? Lakini every time I am thirsty, ninamwambia Mungu kama wana wa Israeli wakisikia kiu wanamwambia Mungu, kama hautatupatia maji manake wewe sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo ninamwacha Mungu aniongoze, inamaanisha kwamba hata kama ninaona maji yako hapa, lakini kama hajaniruhusu kukunywia hapa, sitakunywia hapa. Bwana Yesu asifiwe. So whenever he leads me to quiet waters, quiet waters means peace. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha the grand plan of God is to give you peace. Bwana Yesu asifiwe. The grand design of God is to give you peace. Now if he's leading you to peace, inamaanisha there is a chaos in your life that you cannot function in. There is a level of chaos that you can never function in, Mama Fei. So you need some peace to function well. And the shepherd knows that in order for these sheep to be productive, they need peace. Bwana Yesu asifiwe. And in order to get this peace, there are some things you need to let go of in order to obtain that peace. And as we say goodbye to 2025, jiulize, how many things brought chaos in my life? Sometimes tunalaumu Mungu kwa sababu hii mwaka sikubarikiwa venye nilikuwa nataka. Lakini sometimes kuna baraka zenye tulipoteza because of the chaos that was in our lives. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna baraka tulipoteza kwa sababu you were busy fighting. Kuna baraka tulipoteza kwa sababu you were busy stressing out. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati Mungu anamuumba Adam, the Bible says he said, let us make man in our own image and our own likeness.
To make someone in your own image inamaanisha ni mtu ambaye anakufanana. So the nature of God and the characteristic of God in Genesis was creation. So he's God the creator. True? So if he's creating man in his own image, he's making a man that can also create. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kuumba vitu. Ndio maana tunasemaga you have creativity. Creativity is the ability to create. Something that did not exist, you make it exist. In the peace that God created, the Bible says, Mungu baada ya kuumba kila kitu akamwambia Adam, nimekupatia hii shamba, uichunge na uitunze. He operated in the peace that reigned katika shamba. Bwana Yesu asifiwe. In that peace, the Bible says, Mungu akamletea wanyama and he begins to name all the animals, and the animals zikabakia na yale majina. Why? He's creative because there is a sense of peace in his life. By hiyo time hakuna chaos. By hiyo time hakuna matatizo ambayo inafanyika. So man is very creative. The Bible says Mungu anampatia mwanadamu the responsibility to take care of his creations. Bwana Yesu asifiwe. And he says, let us bless man and let man multiply. Because God knows by the level of creativity that I have given to man, he has the ability to multiply what I have already begun creating. That was the grand design of God. But what happens? The Bible says, wakati ambapo dhambi inaingia, mwanadamu akafukuzwa kwenye shamba ya Edeni. And you cannot see Adam as creative as he was in Genesis 1. I wish I had a church. Kwa sababu now he has to deal with the consequence of sin, number one. He has to deal with the cursed land ambayo amepatiwa. Hapa mwanzo kulikuwa na amani kwa sababu everything was okay. Everything ilikuwa vile ambavyo inafaa kukua. Lakini wakati ambapo wametoka kwenye shamba, things are complicated. Bwana Yesu asifiwe. Wanaambiwa nao lazima utoke jasho ndo ukule. So there is chaos. Bwana Yesu asifiwe. Kuna stress. Ukiambiwa hii ardhi imelaaniwa kwa sababu yako na kwa jasho yako ndio utakula, inamaanisha I have to think a lot. I have to put in a lot of work in order for this thing to function. Bwana Yesu asifiwe. Number two, he is now dealing with a dysfunctional family. Everybody is crazy in the family. The kids are crazy. Mpaka imefika mahali they are now killing each other. How do you get creative in such an environment? Bwana Yesu asifiwe. And that is why David anamwambia Mungu, you are my shepherd. And as the shepherd, you lead me besides quiet waters. It is my prayer that in 2026, God will lead you in quiet places. Bwana Yesu asifiwe. Because in order for you to function well, in order for you to be creative, in order for you to be blessed, you need to be in a quiet place. There is a level of peace that you need in your life ambayo itafanya ukuwe productive in your life. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna vitu zingine lazima uachilie. Anything that causes dysfunctionality in your life, let it go. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati ambapo unaongozwa, kuna vitu ambavyo lazima ukubali kuachana navyo, kwa sababu ninaongozwa, sio mimi ninajiongoza. Bwana Yesu asifiwe. He leads me beside quiet waters. May God lead you to quiet places in the name of Jesus. Kwa sababu kama hauna amani, let me tell you something, you cannot function. Kama hakuna amani, you cannot function. Kuna wakati tulikuwa tunadili mwaka na maandamano. How many people were working? Kwa maandamano and you are working. People lost things. Kwa nini? There was no peace. Bwana Yesu asifiwe. Now the best peace, the Bible says in the New Testament, nasema, and my God shall give you peace that surpasses human Understanding. The peace that surpasses human understanding inamaanisha, number one, no human can understand why you have the peace that you have. Ndio maana David anasema, he leads me. It is not myself that finds this peace, but God leads me to a place ambayo despite what is happening around, when people look at me, wanaangalia vile nina function, they cannot even understand how I am functioning. Bwana Yesu asifiwe. You can be in a chaotic place, lakini Mungu anakupatia amani ambayo mwanadamu hawezi aka-explain. And it is in that peace where you function and na baraka zinaonekana, na wakati unabarikiwa watu wanajiuliza, Mama Fei mbona anapendeza hivi despite what is happening. So it is not about what I want. It is not about where I am taking myself. It is about the peace he creates in me. Bwana Yesu asifiwe. So my prayer, as I finish, my prayer to us, two things. The Bible says, David anamwambia Mungu, anasema, the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. May God make you to lie down in your blessing in the name of Jesus. Where your blessing is, may He lead you to that place. May He lead you to people that carry your blessing. He says he makes me to lie down. Inamaanisha he will identify the right place where I will function well. May he identify those places in 2026 in the name of Jesus Christ. Number two, he leads me beside quiet waters. May God give you peace. Unajua wakati ambapo unaomba amani, amani sio tu saa zile watu wanapigana, lakini kama unaumwa hauna amani. True? Mwili yako ikikuuma unakuwa na amani? Haunaga amani. Ukiwa na stress haunaga amani. Ukiwa na challenges mingi una deal nazo haunaga amani. Kama wewe ndo unaongelewa kila mahali, watu wanakuongea vibaya, haukuwagi na amani. So kama Mungu atakuongoza kwenye maji matulivu, inamaanisha atanyamazisha kila vita kwa maisha yako. And my prayer is Mungu anyamazishe kila vita ambayo ilikutesa mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Kila vita ambayo ilisababisha ukakosa kufunction vizuri, Mungu akainyamazishe ili kwamba akupatie amani ya kufunction in 2026. Bwana Yesu asifiwe. Juu bila amani utakuwa unajua kuna mtu akasema kubadilisha mwaka sio ndo kubadilisha maisha, inakuwa ni kubadilisha tu kalenda. Na ukibadilisha kalenda inamaanisha whatever struggles ulikuwa nazo kwa this calendar year, they spill into this calendar year. Na ndo maana kuna mtu anakuja anasema, hii mwaka hata ni the same tu na last year, sijaona tofauti yoyote, vitu zimekuwa tu the same. Kwa sababu wewe ulibadilisha kalenda. Kalenda ni karatasi tu, unararua, umeingia siku ingine, mambo imebadilika. Funny thing about this year, tutakuwa kwa the same week lakini two different years. Si ndio? Sasa hii tuko 2025. Tukifika Wednesday, leo ni Sunday, is the first day of the week, tuko 2025. Tukikutana hapa tena Sunday, the last day of the week, tutakuwa 2026. So ni mwaka moja, ni wiki moja, lakini miaka mbili ndani yake. Si ni Wednesday ndo tunabadilisha? So ukikutalala Wednesday 2026, 2025, uamke Thursday 2026. So kama hau move in a spiritual way, you will be stuck in the same week. Vitu zitabakia tu the same. Utabadilisha kalenda, lakini mambo haijabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini it is time kumwambia Mungu, whatever ilisababisha nikakuwa dysfunctional in 2025, sitaki niende nayo 2026. Mungu akupatie amani. When you're not fighting too many battles, there are things ambazo unafanyaga kwa maisha yako. Biblia inasema Mungu akamwambia Daudi. Daudi anamwambia Mungu, niko na ambition Ya kukujengea hekalu. Every king alikuwa anataka kujenga hekalu. It was something that everyone desired. Lakini Mungu anakuja anamwambia Daudi, wewe huwezi nijengea hekalu kwa sababu uko na vita mingi. Damu mingi iko kwa mikono yako. You're fighting every day. Bwana Yesu asifiwe. So whenever you're fighting a lot, you will not do anything. Kwa sababu maisha yako itakuwa napigana aje? Hii vita ndashinda aje? Ndatumia silaha gani? Ndatumia strategy gani kushinda? Hautakuwa na time ya kujijenga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati haupigani vita, you have all the time to think about what you can do. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says kuna vitu mbili zinafanyika. Daudi anasema, Mungu anamwambia hautanijengea hekalu kwa sababu uko na damu nyingi mikononi mwako, lakini mtoto wako ndio atanijengea hekalu. Inafika kwa Sulemani, Sulemani anasema hivi, nimeweza kumjengea Mungu hekalu kwa sababu number one, Mungu amenilinda na vita. Bwana Yesu asifiwe. Sikia hizi vitu. Daudi Mungu anamwambia hautajenga hekalu kwa sababu uko na vita mingi. Lakini ushuhuda ya Sulemani anasema nashukuru Mungu kwa sababu mimi sina vita ambayo inanizunguka. Na kwa sababu sina vita ambayo inanizunguka, ndiyo maana nimefanya kile ambacho ninaweza kufanya. Kwa sababu amejengea Mungu hekalu, Mungu anakuja anamwambia unataka nikufanyie nini? Anamwambia Mungu nipatie hekima. Hiyo hekima inamfanya tajiri. Mpaka mahali anafika anasema yote ni ubatili. Mtu akifika akisema yote ni ubatili, anamaanisha ame experience kila kitu. Kwa nini ame experience kila kitu? Sikuwa na time ya kupigana kama babangu. Babangu hakuwa anakaaga chini, alikuwa anapiganaga kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hii mwaka wamepigana in all direction. Juu kule unapigana, juu ulipe nyumba unapigana, lazima mvurugane na kiateka, lazima sijui ufanye nini, juu watoto waende shule, you have to fight everything. Hakuna kitu inakujaga rahisi. Lakini David anasema he leads me beside quiet waters. May the Lord lead you to quiet waters in the name of Jesus. Mwambie Bwana, acha hii kuwe mwaka yangu ya mwisho ya kupigana pigana kila saa katika jina la Yesu Kristo. I am tired of fighting. Personally, I am tired of fighting. Nataka nifike mahali pia mimi I can just function well. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hapigani pigani ni mwenye milango zinafunguka bila we kustruggle sana. Usifikirie juu wewe unaomba siku 7 juu ulipe nyumba. Kuna mtu haombagi hata hizo siku 7 juu alipe nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu lazima afunge ndo mlango fulani ifunguke, na kuna mtu akipiga simu mlango inafunguka. I wish I had a church. Kuna mtu juu ukae wiki moja hivi tu uko sawa, umekunywa madawa mpaka. Na kuna mtu anaweza maliza hata mwaka ajuage hospitali inafanana aje. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana 2026 vita zenye nilipigana 2025 sitaki kupigana nazo katika jina la Yesu. Wachawi wenye ume have ku deal nao, usideal nao 2026. Biblia inasema Yesu alipokemea bahari, alipofika on the other side, legion akainama, akashuka. Mwambie Bwana, every fight I fought in 2025, may I see the victory in 2026. As soon as I land in 2026, every legion, every demon that was waiting for me, may it bow in the name of Jesus. Yesu hakukemea legion, Yesu hakukemea mapepo yenye ilikuwa ndani ya legion, lakini ilijitoa kwenye ilikuwa kwa makaburi, ikakuja ikamwambia Yesu, usitutese. Bwana Yesu asifiwe. It is my prayer, magonjwa itakuinamia 2026. It is my prayer, umasikini itakuinamia 2026. It is my prayer, matatizo itakuinamia 2026. You will not have to do much in the name of Jesus. The Bible says, kenye Yesu alisema tu ile sema toka.
Na akamwambia yule jamaa, nenda nyumbani ukatulie. 2026 will be our year of declarations. You'll just be declaring things and things are happening because God has given us peace. May the peace of Lord of God be upon you, and may the peace of God walk with you in the name of Jesus. Amen. God bless you. Amen.